Msifikiri huyu alikuwa mwenezi sasa katoka kwenye uenezi atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na warushi. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Mimi ni mwenezi, nimekaa kwenye uenezi kwa muda mfupi, nimevunja rekodi. Yaani kwenye historia hakuna mwenezi aliyekaa miezi mingapi? Mitano. Lakini wakati na siku 100 katika miezi mitano nimegonga kilomita 11,593. Mikoa 23. Na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika kwa kuwa si muda gani umekaa bali umeacha alama gani katika nafasi iliyotoka. Kwa hata hapa sitaangalia muda. Na ndio maana kaka yangu amesema mimi nimeshachelewa. Yaani hapa nilipo naona kama nimechelewa, nitakiwa nisharipoti juzi na leo ningekuwa niko site. Ni kama mtu anayeona kwamba ushawahi kukaa kwenye foleni alafu unawahi ndege na unajua kabisa dakika 45 dawati lile la check-in linafanya nini? Linafungwa. Alafu unaona muda wako unapoyoyoma. Ushawahi kuona hiyo hali ya pressure? Hiyo ndio nilionayo mimi kwenye utendaji wa kuwatumikia Watanzania. Na nafikiri moto umeuona katika nafasi yangu ya uenezi. Kwa spidi yenu tu, mkitaka Arusha ibadilike, iwe ni mji wenye amani na utulivu, ambapo hata mwananchi anaweza akasahau simu yake mahala akaitiwa, itakuwa. Mkitaka Arusha iwe ni mji wa kibiashara, watu hawaendi kufunga maduka saa 11 jioni, wanakesha, wanaweza kufanya biashara kama wanavyofanya Kariakoo au sehemu zingine za Dubai, itakuwa. Mkitaka barabara zipitike kwa lami, itakuwa. Chochote mtakachokitaka kitakuwa. Kwa sababu kubwa mbili. Moja, tunaye Mungu muumba mbingu na nchi ambaye amesema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Lakini la pili, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Arusha, mpaka akamtoa mwanaye kwenye uenezi akaamua kumleta kuwa mkuu wa mkoa.